Katika Yanga Day hii ambayo itakuwa ni kubwa kuwahi kutokea. Kwa sababu kuanzia timu jinsi ilivyo imara, ushindi, vikombe tumechukua vyote, kwa hiyo it's going to be celebration. Na I'm so super excited kushare jukwaa na nyinyi na mashabiki wote wa Harmonize na wananchi wote Tanzania. Yes, ambao watakuwepo uwanjani na watatazama live kupitia Azam TV na vituo vingine pia ambavyo vitapata permission ya kurusha. Kwa hiyo so niwakaribishe sana tarehe 4 Jumapili kwa Mkapa. This is Konde Boy Bombo Club.
Bombo Clark amemalizia hivyo. Konde Boy. Ndugu zangu, mimi namalizia kabla sijampa ndugu yetu hapa afunge funge. Nimeona hili niliweke vizuri, niliseme, na ningeomba wakati nalisema jambo kubwa nisisikie sauti, ningeomba sana. Nasema jambo kubwa la kinchi. Young Africans, nimeona huko mitandaoni dhihaka zimekuwa nyingi, na ambao wananchi hawanunui tiketi, wananchi wavivu baadhi. Huyo vipi huko shekhe? Spokesman anaongea bado kuna mtu mwingine pembeni na anasema nini? Wazuieni hao. Tuwezi kuwa tunaongea watumia hapa. Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize nunua tiketi 7,000. Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bana? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Alafu mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi wa Tanzania sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa taratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli. Itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu ananunua tiketi za mfubuo 8,000 ta baadaye anakuja nazo pale anawapa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi 5,000 hii 10,000. Hatufanyi hivyo. Tutafanya uongo, lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno, na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili.
Yeah, man. For sure, for sure, for sure.
Full house, sio ile sold out baadaye basi tiketi 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia ukweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo, wenzangu mmewapa, wamesitoka Kariakoo, wameniambia baba, mimi nimenunua 5,000 hizi, nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo, na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmeijaa katika mfumo. Nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kikweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui, naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga kubwa sana. Tutajaza full house. Hamu na wenzio, mtusaidie. Tusaidie ndugu zangu.
For sure, for sure. Ni wakati wa kununua tiketi sasa hivi 100%. Tununue tiketi. Mimi natamani tukiamka kesho asubuhi tusikie sold out ya ukweli kabisa.
Ya ukweli sio kilanguzi.
Kwa hiyo wananchi wote nunua tiketi. Nunua tiketi kama alivyosema semaji, La kimataifa, msemaji la timu kubwa, kwamba we gonna have a sold out, real sold out. Umeona bwana? Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, nunua tiketi mapema, nunua tiketi. Si hatudanganyi. Ikiwa sold out kesho asubuhi tutapost bana sold out. Si ndio? Tununue tiketi jamani wananchi. Myself na timu nzima ninapotoka hapa sasa hivi Yesu ni kubwa sana. So far mpaka sasa hivi mtu wangu wa choreographer ananiambia kutokana na stage itakavyokuwa tutakuwa na more than 250 dancers. Ukiacha na team actors na watu wengine 250 dancers.
Kwanza mmeelewa, atakuwa na wasanii 250 dancers. Muelewe 250, mnajua namba yake.
Kwa sababu the stage amazing, na stage tatu first time. Ndio maana nasema hii ni Yanga Day kubwa sana. Kwa hiyo hata hapa kitoka tu hapa kinachofuata ni matizi kwenda kuhakikisha kwamba mnapata burudani tu mpira na kuona wachezaji wenu mnaowapenda, lakini pia burudani ya nguvu na sold out ya nguvu. Mimi niwashukuru sana. Semaje? Asante sana kwa nafasi.
Eh bana, mimi nakuruhusu jamaa anakwenda kusign deal nyingine. Kwa hiyo aliniomba mapema aje mara moja akafanye kazi nyingine.
Shukrani sana, shukrani sana.
Tunakutegemea wananchi. Ndugu yangu. Thanks a lot Rajab.
Yanga huyo.
Ya, piga tena, piga tena. Ngoja ngoja, maliza kidogo. Piga kidogo.
Aucho huyo, Aucho kaitupa kwa Pacome, kaiomba tena.
Auchoyo. Auchoyo, auchoyo, kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Jamani, Chama huyo, Chama huyo kaitupa kwa Nzengeli, kaitaka tena.
We? E chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli, kaitaka tena.
Nauliza Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje?
Naifungaje?
Yanga unaifungaje? Ai.
We, naifungaje?
Bela unanyuki Bela.
Naenda kuua ili tamasha je kutokea duniani. Nimemaliza. Hamna maswali au?
Kama kuna mtu ana maswali
Kama hamna shekhe, nika time ya dhuhuri nikapiga rakaa. Kwa elini, asanteni.
kimya nao nijibu. Asanteni sana, nashukuru sana, tunawatakia kila la heri.
Shavu linanitoka kupenda Yanga, kumbe raha inanifanya nivimbe Yanga Afrika, inanifanya niringe Yanga Afrika, inanifanya nivimbe Yanga Afrika, inanifanya niringe Yanga Afrika.
Ehe. Ehe. Hosa. Wewe.
Tunamua mtu leo leo leo, tunalaza mtu leo leo leo. Yanga kiboko yao.
Ehe.
Inaitwa Christian Bella Obama, CBO, King of the Best Melodies. So nawakaribisha watu wote waje mapema tu enjoy. Mimi nitakuwa pale, nitaperform. Nakaribisha mimi kwa sababu mimi ndio msanii mwenye ngoma ya kuwasifia kina mama wasibaki wa nyumbani, kina dada zangu, kina mama zangu waje, nitawaimbia. Hoi, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi mitisa tumboni mwako.
Nyimbo ya taifa hiyo.
Wimbo wa taifa. Kwa hata tukija kwenye mpira, kwa kina mama pia waje wataenjoy, nitawaimbia nani kama mama. Kwa wanawake msibaki nyumbani, ngoma nani kama mama itapigwa live ndani ya uwanja wa Taifa, au sio? Jumapili sio kukosa kabisa, tukutane sisi wote. Hatari sana, watu wataenjoy good music kutoka kwangu na wasanii wengine kibao. Asante sana.
Thank you, thank you, thank you. Joka hapo.